Yes, welcome back. Zinaitwa highs and lows, and of course highs ndo zinakuanga highlights. Sasa the highlights of your time in Ndizi TV. That apart from yenye umetuambia watu waliclap kwa hall, that was the very first time, yani hata wewe ulifeel you're worth it. Aya, unaweza tutajia instances mbili ama tatu ama moja yoyote ile yenye you feel like you were so proud, you felt so good, apart from again you winning an award, hiyo tutakuja baadaye. Your time in Ndizi TV.
Apart from what I can say is ni ile nilianza kupata following kubwa sana when it comes to agricultural stories hapa within our locality, that is Kisii, Nyamira County. To an extent I used to go to the sides of Kisumu hapa. Napata watu wananiambia, "Hii ni ile msichana inaonekana kwa TV ya Wakisii pale anafanya agriculture." I used to feel so good. Naweza sema kuna venye ilileta impact to one or two people.
Wow.
Yeah.
That's great. So wewe mwenye hukuwa unajiamini, wewe mwenye hujui kama ulipita ama ulianguka interview time ya Getembe, wewe mwenye ulikuwa unaitwa majina, wewe mwenye ulikuwa unahitaji all kinds of support ndio uweze kusimama kwa kamera ufanye shughuli yako, to one of the most decorated journalists from Kisii. Nikiangalia, nimekuwa nikiperuse online, I think you are one journalist mwenye uko na huge, biggest following kwa wale wenye wanafanya content ama wamefanya kwa TV za Kisii.
Yes.
Wewe ndio uko na by far umepita wengi wenye wanafanya a more like programs zenye ziko easy kusell.
Yes.
Wewe ndio pia I think the face of agriculture stories from Kisii now, and of course nimekuona all over Ukambani unafanya shows all over. So what does it mean? Hii safari hapa katikati niambie what changed where? Hiyo one time yenye ili kufanya ukaanza kuwa, and how did you turn around the agricultural show yenye mostly watu wanaonanga ni kama ni ngumu ama ni ukienyeji fulani?
After ile ku accept like kuona like people can impress me ama kwa watu wanaweza pia, kumbe pia mimi ni wa maana, nilianza ku look for a way I can bring this agriculture to the people. I didn't see it like I'm doing it for myself or for the station. Nilianza kufanya ili nilete impact to the youths out there. So I guess nilianza kufanya research, more research about agriculture. Alafu at the same time niko passionate about it. Like ni kitu ambayo sija, in as much as nili accept pale, ninajua agriculture. Mimi hata high school nilifanya agriculture. Ni ile tu nilijipata ndani na ni ile passion, nikaanza kufanya vile vitu ambavyo at the end of the day nifanye youths wajue hata kama hakuna kazi, they can create their own jobs in agriculture and livestock sector. Yeah.
That's great. Na tukuje kwa award. Ulipata award gani kwanza? Ile award inaitwaje?
Ile award inaitwa Jamhuri Kenya Awards. Nilishinda award ambayo inaitwa Female TV Personality of the Year Nyanza.
Female TV Personality of the Year Nyanza. Ina ni Jamhuri Kenya Awards.
Awards.
That's a big title. How did you feel?
Of course you feel good.
Mlikuwa najua kulikuwa na competition ya watu wengi na ukaibuka mshindi.
Yeah. Yeah, tulikuwa wengi sana from our locality here, the section of the female, tulikuwa na ladies from other TV stations four, including me, so we were five. Tulijikaza, naweza sema ni grace ya God. Vile ambavyo niliibuka mshindi, mimi mwenyewe nilifurahia na niliona ni kama Mungu anaendelea kutenda makuu, kwa sababu as I told you, always God's timing is the best.
Great. Ni kweli kutoka kwa kale katoto kenye kangeweza kusema najua kuedit.
Yeah, mpaka kushinda award.
Yeah.
Hiyo si 1 plus 1.
That is true. And congratulations.
Thank you so much.
And we are proud of you and what you're doing. Na we would like to see unaelekea wapi sasa. Okay, before tufike mahali unaelekea. Umekuwa Ndizi TV for 4 years, 3 years?
4 years.
4 years. It became home. Ni mahali penye unaweza sema hata ukipeana story yako, hapo ndo uligrow, hapo ndo transformation ilifika.
Yeah. Yeah.
It became home. And one evening or one day mkaambiwa kwamba tunafunga kazi.
Ndizi.
Did it break your heart or what was it like?
Yes, I can say first of all, I could thank the CEO and the directors of Ndizi TV, including the management team from here in Kisii, because our board of directors and the CEO, they are in the US. So I can say thanks to them because kama si wao, Mildred hangekuwa Mildred ambaye tunazungumzia leo hii. Ndizi TV nimekaa pale from day one, ikiwa hall, nyumba haijachenjiwa ikuwe studio. Mpaka siku ambayo nimetoka Nairobi, nimefanya programs kadhaa za agricultural show ya 2024. Nilikuwa na programs mingi, nimeshoot pale, nimekutana na clients wengi. So in a, like one week time, haikuenda hata one week, tunaambiwa we are going to close down. We are giving you 2 weeks. I can tell you it was not easy as people might take it. Ama maybe venye watu walikuwa wananiona na smile hapa nje wanadhani ni easy. It wasn't. Kwa sababu nilikuwa nimeona Ndizi TV imekuwa nyumbani. Hapa katikati kuna station mingi ambazo zilikuwa zinafunguliwa. They gave me offers. I turned down the offers, knowing that I'm in Ndizi TV. They haven't messed me up in anything. I'm working comfortably. I don't see any reason as to why I should shift because the salary is almost the same. One morning we are told by the CEO, we are giving you 2 weeks, we are going to close down, there is no business, and such. Enyewe ilini break, ilikuwa very early in the morning around 8, 9. Mimi nayo mpaka nilitoka, nililive hiyo meeting. Sikungoja ishe. Nilijitoa tu nikaenda story ya governor ilikuwa within, alikuwa na story. Mimi nikaenda nikaleta news kama kawaida. Apart from the journey of being a journalist in terms of doing agricultural stories, I happen to be, I can say, one of the female TV reporters we have within Kisii. By that time, mpaka Ndizi TV ikifungwa 2024, I was the only lady mwenye alikuwa anafanya mambo na camera work, reporting ya TV.
Oh.
Wengi wana, I can say wengi, my colleagues wengi wanaiogopa hapa Kisii. Kwa sababu reporting pia ina mambo yake. Unaweza fanya story ikakuwa issue. Wengi wanaiogopa.
Backfire.
But I happened to do it for 4 years without fail. So I guess hiyo pia iliniweka kwa ladder different. Kwa sababu leo hii ukiuliza utaambiwa Mildred Momanyi anajua mambo ya camera work, reporting. Pia ilinisaidia. But hii Ndizi kufungua ilini hit differently. But again niliketi chini nikajipeleka meeting, nikaambia thanks to the directors and the CEO kwa kuleta Ndizi TV. Labda Mungu alisema
Itakuja iserve your purpose.
wacha Ndizi TV kuje ijenge Mildred, ionyeshe wengine kwamba huyu msichana ni yule mlikataa maybe kumpatia kazi ama mliona si wa maana. Ikaniweka kwa ladder different. Ikaniachia ulimwengu sasa Mildred jitegemee. Sometimes vitu happen. Maybe Mungu amepangia like wacha hii kitu ikuje ilete impact, hata kama unajua hata Biblia husema ukihubiria watu you target that one person mwenye ana reform completely. Usitarget watu 99. So I can say I'm that one person mwenye nilianza na hiyo TV, ikafungwa nikiwa ndani, but ikafungwa ikiwa niko top.
Tops. Wewe ilikutransform, ni kama yani ilikuja for you.
Ilikuja for me. Me sometimes nikiketi as a person, si eti na brag ama ni nini, sometimes as a person ile ukijipeleka meeting nasema God wanted to show people I can do this in a different way. Maybe ndio maana hata Mungu ameniumba I'm that person mwenye sipendi kupigania kitu ama kuongea.
Wow.
Hata hapa field watu wananijua Milly anapenda kujinyamazia.
Natulia anapiga kazi yake.
Maybe ilikuja for me, niweke pale juu, iniache sasa nijiendeleze.
Ushughulike na dunia sasa.
Yes.
Oh, wow, that's great. So we cannot say Ndizi TV failed kwa sababu definitely there's someone else out there mwenye pia anapeana story yake kama hii, mwenye alikuwa transformed ama alipelekwa to another level through the existence of Ndizi TV. And finally now you are not attached somewhere. Sija kuona ukiwork na station yoyote hapa na wengine wenu wenye mlikuwa nao naona wamekuwa assimilated, wako Kisii TV, Getembe TV, there is Etaya TV, and you are not, you are just on your own.
Yes. On my own. Yes.
What can you say about that?
First of all, before nikuje kujisimamia, there's this guy called Ndemo Steven. We used to sit down wakati tulibaki pale Ndizi, tunaambiana what else can we do. Ndemo akanunua kamera yake. Akaniambia, "Milly, mimi nataka kujisimamia." I had a laptop. By that time I had bought my own laptop. So we were like, by the way, kujisimamia ni mzuri. Akanipea that hope like, "Milly, unaweza fanya hii mambo peke yako. Kama unaweza fanya hivi kwa kampuni, extra working hours huwa unafanya nini?" So Ndema akawa anani encourage every day. He used to call me, ananiambia, "Mimi leo nimeweka sports show kidogo kwa channel yangu." So pia nikaanza siku moja, nikaanza kupost, nikaona si mbaya. Na nikajiambia kwa akili yangu, if I can do this at Ndizi TV na nikuwe capable kuvuta watu wengi hivi ambao wananifollow, what if nifanye peke yangu sasa? Ndio nilienda an extra mile, nikaenda nikaongea kwa familia, wakanisaidia, wakanichangishia, wakaninunulia kamera. Hiyo kamera ambayo walininunulia ikanisaidia nikaanza kazi yangu. So by the time Ndizi TV inafungwa, nilikuwa naanza kupost kitu moja moja, hata kama si consistent, kwa sababu ukiwa kampuni ya mtu, first deliver ile kazi vile ambavyo inahitajika.
Huwezi.
Pia usikuwe na kiburi eti niko na kamera.
Ati sasa nime
So mimi, in as much as nilikuwa na kamera yangu, I used to do for the company. Mara moja moja na post kwa channel yangu. Vile ambavyo ilifungwa, nika come up with a decision like, it's not a must I get employed, kwa sababu if you look keenly in the media industry, everything is changing. It is turning to be online. Ukiangalia mambo na siku hizi kuna platform mingi sana. So nikasema, what if nianze tu peke yangu? Because I used to admire, there's a guy I admire called Kaka Sungura. Kaka Sungura was a journalist here in Kisii, but working for a radio station, Milele, something Milele or something else. So nikaona ameanzisha channel yake, si moja si mbili, but the guy is making a lot of money. According to me, or from where I sit, I see it's a lot of money. So nikasema, what if I do it myself? I went an extra mile, nikamconsult, nikamuuliza, what if I do this? Akaniambia that's the good way to go. Pia nikaanza, nikasema wacha tu nijisimamie kidogo, kishindikana basi tutatafuta kazi tena.
All right. We wish you all the best, Mildred Momanyi.
Yeah.
So finally ndo nikuachilie uende, najua maybe unafaa kuenda kwa wakulima. That one person that you miss working with from Ndizi TV.
I cannot say one person, all of them. I miss all of them kwa sababu everybody alikuwa na role ambayo aliplay kwa maisha yangu. Yeah, mi siwezi sema mtu mmoja.
Okay. So watu wakitaka kukupata.
Lakini kitu ambacho naweza sema kwa wale ambao tulianza na wao first day, thanks to all of them. Kuna ile path ambao waliplay yenye sasa hivi niko proud of. Na hao wengine ambao walitujoin pia, I can say thank you so much, because in one way or the other kuna vile walinijenga. Unajua hii kazi huwezi fanya peke yako, lazima mkuwe na ushirikiano.
Yes.
Yeah.
Haya, thank you very much, Mildred Momanyi. Na watu wakitaka kukupata online watakupata na platforms gani?
Sasa pale online ninajiita Farm with Mildred. Farm with Mildred Momanyi. Pale niko online, niko YouTube. Utapata stories za agriculture pale. Utapata pale online na Facebook, utanipata pale Instagram, zote unazipata kama Farm with Mildred Momanyi.
Asante sana. And that's all the time we had today. So Farm with Mildred utampata Facebook venye amesema kwa platforms zote. Tuende pale YouTube to subscribe and celebrate her for the hard work and resilience that she's shown. Na pia kwa YouTube uko na around 54,000.
Facebook.
Ah, Facebook, Facebook.
Yeah.
Tuende pale pia tumfollow so that tupate updates na kila kitu yenye anafanya. She's going national from Ndizi TV ama from doing local stories. She's now national, nimemwona mahali kwingi, and this is a jam that we need to support and be proud of. Thank you very much. This has been Stories That Matter with the People That Matter, and see you next time.